Yesu Kristo Mwokozi, naomba hata na kuamini. Wapendwa, siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao Roho wa Bwana ananielekeza. Leo nimekuja na neno katika kitabu cha Mhubiri 5 kuanzia penyewe aya ya kwanza. Sikilizeni kwa makini sana, nataka kusoma. Pia ukiwa na Biblia yako karibu, unaweza fungua Biblia yako na tuende pamoja katika Mhubiri 5 aya ya kwanza. Tunasoma sasa. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie. O Bwana niongoze. Maana ni heri kukaribia ili usikie. Nimerudia tena, tunaendelea kabisa. Haya, kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Haleluya. Ninarudia tena mara nyingine. Tunasoma katika kitabu cha Mhubiri 5 aya ya kwanza. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri akaribia ili asikie, kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Haleluya, haleluya. Hili neno limekuja katika moyo wangu, na hili neno nimeamka asubuhi sana, Roho wa Bwana akinituma. Wacha niwapee ushuhuda wangu. Mimi nilikuwa nimesema ya kwamba hakuna siku nitawahi hubiri, lakini Mungu ni wa ajabu. Wewe mwenyewe huwezi ukafanya kitu bila Roho wake, na wakati ukifika, hata ukikataa neno la Bwana, ukisema ya kwamba hutahubiri, Roho wa Bwana wakati ikifika, utaenda na utahubiri. Hiyo ndio mimi limenitokea. Nilikuwa nimesema ya kwamba siwezi nikahubiri hata kidogo. Ninashukuru Roho wako Bwana ambaye amenituma leo nikahubiri injili yako. Na acha msikilizaji na mtazamaji akasikie na ikamsaidie ili akaone ufalme wako Bwana. Asante Yesu. Leo kwa hili somo, mambo mengi ambayo iko ndani ya hili neno. Najua kwamba wengine wanafikiria kwamba hili neno limepita. Halipiti. Sikia hili neno na uelewe nini inasemwa. Wacha niwapee kwa mfano. Saa hii kwa sasa watu wanapenda vitu vibaya, vitu ambavyo Mungu anavichukia, vitu ambavyo vinapendeza macho ya mwanadamu. Wacha nikupee mfano mwingine katika tu hiyo ambayo hiyo vitu ambavyo vinaenda.
Sikiliza kwa makini na unielewe, uelewe nasema nini. Katika sasa waimbaji wa sasa, mtu mwimbaji Mkristo, mwimbaji wa kanisa, wa kwaya, praise and worship team, hao ni mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za Injili. Leo hii anaimba nyimbo ambazo hazina uwepo, hazina mwelekeo. Hiyo ni chukizo sana kwa Bwana. Ninawaonea huruma sana ambao wanahubiri na wanahubiri mambo yao, wanahubiri tu akili zao tu. Mungu Bwana nisaidie. Hayo ndiyo mambo naona ya kwamba Roho wa Bwana leo nimeamuka, sikuwa na kitu chochote, lakini Roho wa Bwana akanena na mimi. Ndiyo maana mimi nanena na wewe. Hii ni historia kubwa mimi kuhubiri. Sijawahi hubiri hata kidogo, hata kidogo. Lakini Mungu Baba, mimi siwezi lolote. Na watu wako wanaposikiza hii Injili Bwana, wabadilike. E Bwana, wakakufate wewe. Nilikuwa nasema ya kwamba waimbaji wa Injili saa hii wanaimba nyimbo ambazo hazina mwelekeo, nyimbo ambazo ni za kutafuta viewers, nyimbo ambazo ni za kutafuta kujulikana, majina yao yajulikane sana kuliko jina la Yesu Kristo. Mpendwa, hiyo siyo kawaida. Shetani ameinuka, anapitia katika waimbaji, katika wachungaji, katika watumishi wa Bwana. Mungu wangu. Sasa sikiliza kwa makini, nisikie. Waimbaji wa Injili na waimbaji wa dunia, wa Injili wengine wanafanana na wa dunia kwa sababu nyimbo ambazo wanaimba hakuna hata kutaja Mungu, wanaweka tu mambo yao na kuweka ushirikina katika video zao. Mtu ameimba wimbo mzuri, hata unasikia kweli Mungu anataja Mungu, wakati anaenda kutoa video, anaweka ushirikina ndani, anaweka mashetani, anavaa machini, anavaa mapetepete, yani kama mtu ajui kama neno. Shetani oh Bwana, oh Bwana, turehemu Bwana, tukakujue Bwana, tukakujue Bwana, tukakuimbie Bwana, tukakuimbie nyimbo ambazo wewe Bwana zinakupendesha, zinashusha utukufu wako katika kanisa lako. Leo hii manabii wengi, oh Bwana, labakata ya lababo, manabii wengi wanahubiri, ni wanatoa miujiza, wanafanya ushirikina katika kanisa la Bwana. Hiyo ni ushirikina. Ndio, kuna Roho Mtakatifu, kuna wengine wanapona, Mungu wa ukweli anawaponya. Na sasa wengi wameenda katika uchawi. Mungu Bwana, saidia kanisa lako. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Reverend Sebastian na Reverend Bernard Musyoka, watumishi wa Bwana wanafanya kazi nzuri sana, ambaye ni mtumishi wa Bwana Reverend Bernard Musyoka Anahubiri Injili watu wakapate kuokoka. Na ninamwombea sana, ni mtumishi wa Mungu mzuri sana ambaye ni pasta wangu. Kwa sasa haya maandiko yanasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Kwa maana sasa hii dunia, hey Bwana, saidia kanisa. Watu wengi kwa sasa wanapenda, wacha nisimamie hapo kidogo. Wanapenda wakajulikane sana kuliko neno la Bwana, kuliko Yesu Kristo. Waimbaji ambao ni sasa ambao wanaimba utukufu wa Bwana unashuka, wao ndio wale ambao wanaenda kufanya kolabo na watu ambao sasa hata wajaokoka. Sio vibaya, ni wewe ukijua kwamba unapenda mambo ya dunia, fanya ya dunia basi kuliko uchanganye. Hiyo mimi naonea uchungu sana. Unapoimba, imba wimbo ambao unashusha uwepo wa Bwana, ambao unashusha Mungu katika ibada, katika wasikilizaji. Wengine ni wanapenda tu wakuwe na marafiki wakubwa, wakuwe na majina makubwa, wawe na viewers mingi, subscribers mingi, kujulikana kila mahali. Ndio utajulikana, utajulikana. Utaenda mastati kubwa, utaenda makilabu kubwa, utafanya sio kubwa. Na ila mbingu uangalia kwamba unapofanya hayo mambo, ujue ya kwamba mbingu utaingia. Ndio utaitwa masteji kubwa kubwa Amerikani, Afrika, utatembea sana, utafanya mambo makubwa. Wengi wao wanatoa kafara. Oh Bwana, katuongoze. Wengi wao wanatoa kafara na wengi wao wanatoa mambo katika familia zao ambayo haieleweki. Tuombe sana Roho wa Bwana akatuongoze. Ukiona ya kwamba hata ambao ni Wakristo pia wamekuwa kama watu ambao sio Wakristo, kwa sababu mtu ni mwokofu anaweka nyimbo ambazo ni za dunia. Mtu unatoa wimbo, badala utoe wimbo ambao hata Mungu wa mbinguni asikie. Yani Bwana wangu, wengi wanataka wajulikane, wanataka wao ndio kusema, sio jina la Bwana, sio neno la Mungu. Hiyo ni dhambi. Ukiwa unafanya unatajataja jina la Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, na unaenda kwa ushirikina, hiyo hapana. Na Mungu atusaidie sana. Tunaomba Mungu Bwana uturehemu, utusamehe. Waimbaji wamekuwa chukizo kwako. E Bwana, wabadilishe. Wengi ni kutafuta tu pesa, ni kutafuta tu ndio sasa. Baba yangu lakayandi, Bwana Roho wako akaniongoze. Wakati unasema ukweli, wengine wanachukia ukweli. Mimi nikisema, Roho wa Bwana anasema. Roho, mimi nikisema, Mungu amenituma. Ninaposema, si ati nasema mimi mwenyewe, Roho wa Bwana anasema. Mungu ndiye anasema kupitia katika ndani yangu. Mimi nasema, Roho wa Mungu anatuma ujumbe kwangu ili niambie watu wake. Sasa ukienda katika mitandao, nyimbo nyingi sana utapata ya kwamba watu ambao wanaimba nyimbo za dunia ni wale watu ambao wanafanya mambo mabaya sana, Na Wakristo, nyimbo za Injili unapata ya kwamba ndizo ambazo ziko chini sana. Watu wanapenda vitu vibaya vibaya badala ya kupenda vitu ambavyo ni vya uzima, kama nyimbo za Injili, nyimbo ambazo ziko na hekima, nyimbo ambazo zimeimbwa na maandiko. Mungu Bwana tusaidie. Huu mwendo tukamalize salama Bwana. Sikiliza, mtu Mkristo, mtu mwimbaji haufai kuvaa macheni kwa mashingo mara wapi, kuweka matatu, kando na hiyo kuvaa mapete mikono yote pale wapi wapi, alafu wakati unaenda kutoa video unatoa kafara. Hapana, hiyo ni dhambi, hiyo ni mbaya. Mimi Mungu amenituma niambie watu ukweli. Wewe badilika, badilika utoke hapo, kwa sababu Mungu anasikia mbaya. Mungu ni Mungu ambaye hapendi uabudu miungu mingine. Jamani wapendwa Wakristo, waimbaji, ushers, wanakwaya, tubadilishe. Watu wanavaa mabaya wakija madhabahuni. Wengine wao wanakuja wamevaa skati fupi, na wao ndio waimbaji. Wakati wanataka kucheza, wanacheza, wanaimba nyimbo za sifa, na nguo nayo sasa inapanda mpaka juu. E Bwana tuongoze. E Bwana, roho wako wapi? Roho wako katika kanisa lako Bwana. Haya mahubiri Bwana, acha ifikie kila mmoja. Siku hizi ukiangalia katika watu ambao wanafanya vizuri ni wale ambao wametulia, wanaomba Roho wa Bwana akaongoze. Kanisa au viongozi lazima tufate maandiko yanasema nini na matendo yetu namna gani. Mimi ninahubiri leo kwa sababu mimi sikuwa nimetarajia kuhubiri, na usiwahi zuia Mungu kufanya kazi. Hakuna vile utazuia Mungu kufanya kazi yake. Wapinga Kristo kwa sasa ni wengi, hata mahubiri hawataki. Unapohubiri wanapinga. Siku ya kanisa sasa ndio inatokea vituko, inatokea vita. Siku ya ibada, siku ya kumwabudu Mungu. Sikiliza, kuna wimbo mmoja nimeimba ambao niliona ya kwamba moyo wangu ukamwabudu Bwana. Kwa sasa tukiendelea mbele, mtu anatoa wimbo ngwengwere ngwengwe ngwengwe ngwengwe, kelele mingi. Hapana, hiyo sio vyema. Waimbaji, vaa vizuri, vaa vizuri ukija katika madhabahu, hata kabla ukuja madhabahuni, hata ukuwe kwa nyumba yako, ukuwe mahali popote unatembea, tembea na Kristo, tembea, tembea katika njia mzuri. Hata kama unatafuta mzee, tafuta mzee, upate mzee mzuri uoleke. Kama ni kuja katika madhabahuni pa Bwana, unaingia madhabahuni pa Bwana, unakuja kuweka vituko, haiwezekani. Hapana. Mungu Bwana na Mungu wa mbinguni, haya mahubiri watu wasikilize na iwasaidie na jina lako lijulikane kila mahali, kwa sababu watu wanachukua sasa ibada kama biashara.
Makanisa yengine yale mtu inakuwaje nabii unasema ya kwamba watu kata makucha ulete, ukate nywele ulete kanisani, watu wafunguliwe. Ai, hiyo ni ushirikina, usikubali. Wewe Mkristo ambaye anasoma neno, uwe usikate nywele yako, usikate kucha lako ati unapeleka wapi? Hapana, haiwezekani. Hapana, hiyo ni uchawi. Hapa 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 imetendeka huko. Nashukuru Mungu kwa haya madhabahu, na Mungu azidi kututumia. Mungu azidi kutumia watumishi wake. Sikiliza mtazamaji, mahali ulipo pale, wote wao wasanii, kuna wasanii wa dunia wanafanya mambo yao, na shetani akawa anapigana na Mungu. Yaani shetani anaenda huku anafanya kampeni. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, sikiza, number 1, waimbaji wanaanza, wengi wanaanza wakiwa kanisani, na wasanii wengi wanaanza wakiwa kanisani. Wanapofanikiwa tu hivi, wameacha mambo ya kanisa. Sasa ni biashara, sasa ni pesa, sasa ni viewers, sasa ni vituko. Hao wacheza keyboard, hata pia mimi nikiwemo. Ninaomba Mungu akatuongoze. Wengi wao ni vituko tu, wengi wao ni kufanya tu sarakasi katika ibada. Katika ibada, mcheza keyboard, mcheza mitambo, mcheza gitaa, instrumentals, usilete msaha. Hapana. Hiyo wacha wakati wako huo. Fanyia huko huko, usifanyie vituko kanisani. Wakati wa ibada, mtumishi ambao umepakwa na mafuta ya Bwana, omba Roho wa Bwana akakuongoze, kwa sababu wao wanatafuta tu majina. Hako hapa leo, kesho ako pale, kesho ako pale. Mtu ukiingia kanisani, ingia unyenyekee, usikilize mahubiri, usikilize neno, usikilize Roho wa Bwana anasema nini kupitia mtumishi wa Bwana. Kupitia, haijalishi wewe uko na magari gani au hauna gari au hauna pesa au uko na pesa au umelala njaa. Sikiliza neno la Bwana. Waimbaji, unapoimba wimbo, ninawaambia ya kwamba Roho wa Bwana ananiambia tuimbe nyimbo ambazo mtu wa dunia akisikia anaokoka, anasema inamtia nguvu, wimbo wa kutia mtu nguvu, wimbo wa kushusha uwepo wa Bwana, wimbo ambao wewe mwenyewe katika maisha yako unaweza kubariki hata wewe mwenyewe. Sio tu ni ile ya kutafuta mara nini, hapana. Wengi wetu, mimi nimetembea mataifa mbalimbali sana, na leo hii niko hapa ninatangaza neno la Bwana. Sikiliza, kule nilikotoka na hapa nimefika, natangaza neno la Bwana aliyeniokoa. Kule nilikotoka hapa nimesimama, natangaza neno la Bwana aliyeniokoa. Bwana asifiwe sana. Unaposimama, tangaza neno la Bwana, tangaza ujumbe wa Bwana. Usijitangaze wewe. Wewe uko na nini sasa? Ndio. Oh Bwana, jinsi unavyosema Tujitunze miguu tuendapo nyumbani pako Bwana. Hivyo hivyo tunapoimba Bwana, tunaomba Roho wako katika vinywa vyetu. Tunapotamka nyimbo, waimbaji wote wakatamke ukuu wako, sio biashara zao. E Bwana, wengi wanachukia ukweli, na mimi ninasema ukweli kupitia neno lako. Ukaongoze watu wako, ukaongoze watumishi. E Bwana, nasema ni asante. Siku nyingi Bwana nimekuwa mbele zako na nilikuwa nimesema sitatoa neno, lakini wakati umefika Bwana ukaniambia, Roho wako mwenyewe akaniambia ninafaa Bwana niseme, nafaa ninenee watu ukuu wako na njia zako ambazo Bwana ni sharti watu wafate, sio za dunia. E Bwana, ninasema asante, na katika jina la Yesu Mwokozi naomba. Bwana asifiwe sana. Mimi leo ninasema tu Roho wa Bwana ndiye ananituma. Wewe mwenyewe hauwezi, bila Roho wa Bwana huwezi lolote. Ni onyo ya kwanza waimbaji ambao wanajificha ficha katika Kristo, wanatoa nyimbo ambazo hazipendezi. Toa wimbo ambao hata Mungu akisikia yuko sawa. Hata mtu anaimba wimbo, hata akikaa na mtoto wake ni aibu tu kusikiliza. Toa wimbo ambao ukikaa na familia yako wanasikia baba alikuwa anaimba nini, wanasikia mama alikuwa anaimba nini. Hata kando na wewe kuna mzazi ako na familia, akiweka wimbo huo, wimbo ukajenge familia, huo wimbo ukajenge maisha yao, huo wimbo ikawe utukufu wa Bwana juu ya nyumba. Haijalishi hauna mzee, hauna mke. Toa wimbo ambao unashusha uwepo wa Bwana, sio wimbo wa vituko. Hapana. Na hiyo ni onyo kubwa sana. Nyinyi waimbaji, tuombe sana Roho wa Bwana tuongoze, tusiwe kuni ambazo zitaenda kuchoma watu wasiyejua Mungu. Wengi wanasema, kuna wenye wanasema unapoanza kuimba ukitaka viewers mingi enda gospel. Ndio, enda gospel. Unapoimba usikuje gospel kuimba na unahama. Kaa hapo usikie neno, uimbe neno, ukae katika uwepo wa Bwana. Hapo hapo utabarikiwa, mambo yote ambayo unayotaka yatakuwa sawa. Na lingine ni hili: kanisani pa Bwana ukiingia, acha kelele, masengenyo tuwachane nayo kabisa, tuache dhambi, tuombe Mungu atusamehe, Mungu aturehemu, Mungu atusaidie. Hata ukiwa unasema uko na mistari mingi sana, bila Mungu huwezi. Huwezi. Mimi ninahubiri, si ati nimejituma. Roho wa Bwana ndiye amenituma nisema haya maneno, na usikilize msikilizaji. Wengi watachukia ukweli, na mimi ninasema Roho wa Bwana amenituma niseme, sio mimi tu, mimi nafsi, ni Roho wa Bwana Mungu aliye juu mbinguni, sio wale miungu zingine. Hapana. Sikiliza, ninakupea kitabu. Ukiwa na nafasi yako wewe, ukiwa na nafasi Utasoma kitabu cha Habakuki 17 aya ya 19. Usome. Hiyo itakusaidia. Ukasome Yoshua 3. Haleluya. Sikiliza. Watu wengi wanategemea wanadamu sana. Hii dunia ukitegemea mwanadamu utafika mahali atakuacha. Binadamu ikifika wakati wa kifo utakufa peke yako. Ikifika wakati wa kupumzika, ndugu yangu, dada yangu, utapumzika peke yako. Mzigo wako wewe mwenyewe utabeba. Kama ulikuwa unadanganya, mimi nilikuwa naimba, kumbe unaenda kwa mambo za dunia. Hapo itajulikana ya kwamba wewe ulikuwa unafanya mambo ya kivyako ya kutafuta pesa, kutafuta tu tumbo, chakula na kuachana nayo na kusema uongo sana. Soma Yeremia. Yeremia 20 Yeremia 48. Yeremia 48 aya ya 10 au mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10. Sikiza neno linasema hivi: na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Haleluya. Najua kwamba uko unaelewa. Alaniwe. Alaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanafanya mambo wakitegemea wanadamu, itafika wakati mtu unayemtegemea kama siye Mungu atakuacha na utabaki hapo ukihangaika. Mungu ndiye kimbilio kwa kila jambo lolote. Mungu ndiye kusema. Yeye akiamua tu unabaki, akiamua tu kunyakua uhai unabaki hauna kitu. Unabaki ume. Bwana katusaidie sana. Haleluya. Sikiza tena, narudia. Na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Haleluya. Unapofanya kitu, unapofanya kazi ya Bwana, fanya kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na akili zako. Usifanye kwa kusukumwa sukumwa tu, unasukumwa sukumwa tu, unajikokota kokota. Hapana. Fanya kwa moyo wako na nguvu zako, usifanye kwa ulegevu. Unapoimba, unapoandika wimbo, wewe mwimbaji au wewe mtumishi, andika. Andika kwa mkono ambao ni wa hekima, mkono ambao oh, Bwana tuongoze sana Bwana. Fanya jambo Usifanye tu bila kwa akili zako wewe mwenyewe, ukaombe Roho kwa kuongoze. Hii neno limekuja sana. Hii neno limekuja ili nitoe ujumbe katika waimbaji walio juu, waimbaji walio chini, waimbaji ambao watakaye kuwa waimbaji, na haya mahubiri yatadumu milele. Usifikirie yatakwisha. Sikia mahubiri yanasema nini. Mimi ni mtumishi wa Bwana na Roho wa Bwana amenituma nikaambie mataifa yote, ukiwa uko Afrika, hata ukiwa Uingerezani, mimi ninahubiri neno. Mimi nawaambia akili za wanadamu saa hii kwa neno la Bwana linasema, unayefanya kazi kwa mkono mlegevu, ndugu yangu, wewe chunga sana. Hii ni onyo kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Tangaza neno la Bwana. Tangaza ukuu wa Bwana. Tangaza makuu ya Yesu. Mungu amesaidia watu hapa. Katika mitandao unaangalia kwamba watu wamebarikiwa, lakini hakuna siku hata mtu anasema Mungu asante. Shukuru Mungu kwa familia. Shukuru Mungu kwa jamii. Shukuru Mungu kwa uhai. Shukuru Mungu kwa sababu umekula hata kama umelala njaa. Shukuru Mungu hata kama umekosa kazi. Shukuru Mungu hata umepata kazi. Shukuru Mungu uko na gari kubwa. Hauna gari, uko na baiskeli, uko na pikipiki, hata unatembea kwa mguu. Shukuru Mungu. Na walio wagonjwa, omba Mungu akupe uhai na ushukuru Mungu. Wakati ungali uhai, fanyia Mungu kazi kwa uaminifu. Fanyia Mungu kazi. Malipo yeye ndiye anajua atakupea. Wewe fanyia Mungu kazi. Wakati unakuja wa mafanikio, shukuru Mungu. Si ati wakati unataka Mungu Baba nisaidie, hey, Mungu wangu nikafaulu. Unapofaulu wewe ni mmoja kukimbia katika kanisani. Wewe ni mmoja kuondoka katika kanisani. Wewe ni mmoja katika kuanza kusengenya Wakristo, kuanza kusengenya kusema ya kwamba hata neno hakuna kitu. We chunga, kwa sababu neno la Bwana linasema kwamba anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu, we wanaraka kayandele boya katiri. Roho wako Bwana akaseme nasi. Roho wako Bwana akaseme na mioyo zetu. Kuna mwingine naye anasema huyo naye anaongea ongea nini? Wewe ndugu yangu, Mungu anasema na moyo wako. Mungu na aseme na moyo wangu ili tukarudi katika njia sawa. Wengi wao wanapenda kubarikiwa sana, lakini kubariki ni balaa. Ndiyo, ni nzuri. Mungu anatupenda wapendwa. Wengi wanapenda kama kucheza ni sawa, lakini kumbuka ya kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo na tufanyie Mungu kazi kwa uaminifu. Sikiliza jambo namba 2, lingine namba 2. Ukiajiriwa kazi, unafanya kazi kwa uaminifu. Ukifanya jambo, fanya jambo kwa uaminifu. Na ukifanya kazi, usifikirie ya kwamba unapofanya kazi hakuna malipo. Kuna malipo. Unapofanya kazi kwa uaminifu kuna malipo. Hata usipofanya kazi kwa uaminifu, ndugu yangu, pia kuna malipo. Kwa sababu wewe kwamba unafanya kazi na wao uaminiki, pia utalipwa kwa sababu uaminiki. Watakulipa ambayo wewe unafanyanga kazi kwa uzembe. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Haleluya. Topic yangu ilikuwa ya kwamba tukaje waimbaji tukafanye kazi ya Bwana kwa uaminifu. Tukamwimbie Mungu kwa uaminifu. Ukiandika mistari, taja Bwana Na matendo yako yaambatane na hayo mambo ambayo unaimba. Sio mambo ambayo unaimba tu, lakini matendo ni baya, video yake ni mbaya, audio ni mzuri, ukienda kutoa video ni mbaya. Hapana, wapendwa, hili mimi nimesema ukweli kwa neno la Bwana ambalo amenituma. Sikiliza, walio chini sana, wewe ukiwa juu na unafanya mambo ambayo Mungu haimpendezi, atashusha wewe chini, na ule aliye chini atainuka na atatangaza neno la Bwana, na atatangaza ukuu wake, na atatangaza matendo ya Bwana makubwa ambaye anayefanya na njia zake. Oh Bwana, ukaturehemu sana. Asante Bwana. Bwana, saidia msikilizaji. Bwana, ukasaidie watu wako, e Bwana. Waimbaji, watumishi, maaskofu, e Bwana ukawasaidie. E Mfalme, twasema ni asante. Wewe ni mwaminifu sana. Kila msikilizaji anayesikiliza sauti hii ambaye amesikia, Bwana ukambariki moyo wake na apokee uponyaji, apokee neno, apokee Bwana roho wako. Wale ambao wanasikiliza siku zote, hili neno litadumu milele. Hakuna atakayezuia neno lako Bwana, na jina lako lijulikane kila mahali, wasiyekujua na wanaokujua Bwana wakaliabudu jina lako, na roho wako Bwana akatawale dunia mzima. E Bwana, asante Yesu. Mpendwa, barikiwa sana na Mungu akawabariki. Amen.